Ni mkutano ambao haukutanguliwa na dalili zozote za mazungumzo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa NASA, lakini walipojitokeza katika malango ya jumba la Harambee ikiwa ni afisi ya rais, kauli ikawa imekatwa.
Tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja. Mgawanyiko ambayo imekuwako tangu uhuru mpaka leo itakwisha hapa na sisi.
That starting today, we will begin a process of bringing our people together. That we will begin a process of discussing what ails us and what creates division amongst us. And we look forward to the support of every single leader. We look forward to the support of every single Kenyan.
Viongozi hao wakiafikiana kuizika katika kaburi la sahau migawanyiko baina yao, wakichukua jukumu la upatanishi nchini, taifa ambalo limegawanyika tangu uchaguzi wa mwaka uliopita wa urais.
And that for this country to come together, leaders must come together. Leaders must be able to discuss their differences. Leaders must be able to discuss freely and openly what ails our country.
The time has come for us to confront and resolve our differences. These differences are becoming too entrenched.
Na ili kutekeleza waliokubaliana, afisi ya pamoja itabuniwa na kuzinduliwa hivi karibuni ikiongozwa na Balozi Martin Kimani na wakili wa NASA Paul Mwangi. Afisi hiyo itakuwa na washauri wa Kenyatta na Odinga kusaidia katika utekelezaji. Mada ya mpango huo ikiwa kutafuta suluhu za kutatua donda la ukabila, mikakati ya kuwafikia maadili ya kitaifa na kuhakikisha taasisi za umma zinawahusisha jamii za Kenya na Wakenya wote kikazi na utoaji huduma. Kenyatta na Odinga pia walihofia mtindo wa vurugu na mgawanyiko kila msimu wa uchaguzi ambao umeendelea kuhatarisha maisha na mali ya Wakenya. Kamati hiyo ya pamoja sasa ikitakiwa kuwashauri viongozi hao wawili jinsi ya kuepuka hatari hiyo kwa kuboresha hali ya ugatuzi, kupambana na ufisadi na kuboresha maisha ya Wakenya pasipo na misukumo ya kisiasa.
Elections come and go, but Kenya remains. So as we plan ourselves for the future, our future cannot be dictated by the forthcoming election.
We are all sailing in this one ship. We must come together to scoop out the water that has been seeping, or we shall capsize. We have traveled too far to turn back.
Hatua ya Kenyatta na Odinga sasa ikitoa mwamko mpya wa siasa za nchi, wakati ambapo misimamo mikali ilikuwa imesheheni uga wa kisiasa na kugawanya Wakenya kwa kiwango kilichoathiri sio tu umoja wa taifa, lakini pia utendakazi wa taasisi muhimu kama vile bunge. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.